Ubuntu n'amahoro bibe muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi katika jina la Yesu Kristo.
Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
Uwo mwumva ni Apostle Paul Nsabimana kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mnayemsikia ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mbere ko dutangira, dufite ijambo ryo kwaturira hamwe,
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja.
kwatura amagambo agize indirimbo nshya.
Ni kutangaza maneno anayounda wimbo mpya.
Ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije,
Ni wewe unayestahili kuchukua kitabu hiki na kuvunja mihuri yake,
kuko watambwe ugacungurira Imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose,
kwa kuwa ulitolewa ukakomboa watu wa Mungu wa kila kabila, kila taifa
no mu moko yose no mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe,
na nchi zote na lugha zote, ukiwakomboa kwa damu yako,
ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu isi.
ukawafanya kuwa makuhani na wafalme wa Mungu wetu katika ulimwengu.
Uyu ni umunsi wa gatatu,
Leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya familia.
umunsi w'umuryango. Turacyakomeza kuvuga imigisha ifatana n'imiryango yubaha Imana.
Tunaendelea kuzungumzia kuhusu baraka za familia iliyomheshimu Mwenyezi Mungu.
Ibuka buri gihe kugendana n'Imana bifatana n'amasezerano.
Kumbuka, muda wote kutembea na Mwenyezi Mungu kunaambatana na maagano.
Nta muntu wagendanye n'Imana hatariho isezerano afitanye n'Imana.
Hakuna mtu yeyote aliyotembea na Mwenyezi Mungu bila kuwa na agano na Mungu,
Nta nubwo bishoboka mu buzima.
na haiwezekani katika maisha haya.
So ibyo rero nabyo biduhesha ubusizi bw'amanga bwose.
Sasa hilo ndio linatupea ujasiri
No mu buzima busanzwe,
hata katika maisha haya ya kawaida.
abantu bafite ubushizi bw'amanga kubera amasezerano bagiranye.
Watu wana ujasiri kutokana na maagano walioyafanya kati yao.
Niba rero ugendana n'Imana nta kiravugana nawe,
Na wewe kama unatembea na Mwenyezi Mungu na hajazungumza chochote na wewe,
cyangwa se ukaba ugendana n'Imana itavuga,
na au unatembea na Mungu asiye aliye bubu,
iyo ngiyo uzayiveho,
huyo Mungu bubu uje muache, umtafute Mungu anayeongea,
ushake Imana ivuga kandi ikagira n'ibyo igusezeranya.
na kwa kuongea na anakuahidi.
Yesaya 66, 21 na 22.
Tukisoma katika kitabu cha Isaya ni sura ya 66 mstari ni wa 21.
Kandi nzakuramo bamwe mbagire abatambyi n'Abalewi, niko Uwiteka avuga.
21 panasema, na baadhi ya hayo nitawatwaa kuwa makuhani na Walawi, asema Bwana.
Nk'uko ijuru rishya n'isi nshya nzarema bizahoraho imbere yanjye, niko urubyaro rwawe n'izina ryawe bizahoraho, niko Uwiteka avuga.
22, kama vile mbingu mpya na nchi mpya zitakazofanywa zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokuwa.
Mu rubyaro rwawe Imana iravuga iti, nzakuramo bamwe mbagire abatambyi n'Abalewi.
Katika uzao wako Mungu anasema nitawatwaa kuwa makuhani na Walawi.
Mu rubyaro rwawe hazavamo bamwe bo gukorera Imana,
Katika uzao wako kutatokea baadhi watakayemtumikia Mwenyezi Mungu, na ndo uwe wito wao, na hiyo ndio itakuwa ni kazi yao ya kila siku.
bibe umuhamagaro wabo, ari akazi kabo ka buri munsi. Iryo ni iteka rikomeye kubona bamwe bo mu rubyaro rwawe barimo gukorera Imana,
Hiyo ni heshima kuona baadhi ya uzao wako wakimtumikia Mungu,
bitwa amazina nk'intumwa,
wakibeba majina ya mitume,
abungeri,
ma bishop,
pastors, ababishopu n'abakibishopu
ma pastors, ma bishop na ma archbishop na wengine.
n'abandi. Kera byabaga ari iteka rikomeye mu muryango
Zamani hiyo ilikuwa ni heshima kubwa katika familia.
kuba harabonekaga umuntu w'umupadiri mu muryango
Yaani kusikia kabisa katika familia kuna padri
cyangwa se umubikira.
au kuna bikira,
Uwo muryango wabaga wubashywe ku musozi, ngira murabizi.
hiyo familia kabisa ilikuwa inaheshimika katika kijiji hicho.
Abantu bavuga ngo he, ngo umuhungu wabo ni padiri we, mwitonde.
Watu walikuwa wanasema jamani, nendeni taratibu na ile familia, kijana wao ni padri.
Kandi koko ryabaga ari iteka, n'ubu kandi riracyari iteka, kandi bizakomeza kuba iteka.
Ni kweli ilikuwa ni heshima, hadi leo ni heshima na itaendelea kuwa ni heshima.
Imana ishimwe
Na Mungu ashukuriwe
ko urubyaro rwawe rutazaba mayibobo.
kwa kuwa uzao wako hautokuwa watu wasio na mwelekeo,
Ntibazaba inzererezi,
watu wazurulaji,
ahubwo Imana izakuramo abo kwikorera,
bali Mwenyezi Mungu atachagua katika uzao wao wako wa kumtumikia, watu watakayo kuheshimisha.
abantu bazakubahisha. Hariho ibintu bibaza,
Kuna mambo huwa yanaumiza,
ni ukubona umuryango wose nta muntu umwe ufite izina,
ni kuona katika familia nzima, ukoo mzima, hakuna mtu amebeba jina, ni kwamba ni jina kubwa.
kuvuga izina rikomeye. Ndetse hari igihe birenga imiryango bigafata n'imisozi n'akarere,
Kuna hata muda linavuka familia, linashika kijiji, linashika area, mkoa.
ugasanga komine yose nta muntu n'umwe urasohoka mu igazeti ya leta
Yale unakuta katika tarafa hakuna mtu yoyote aliyoandikwa hata kwenye gazeti
ko yabaye nominated nk'umuntu ukomeye.
kwamba ameteuliwa kuwa mtu mkuu, kiongozi.
Muri politike wapi, iyobokamana wapi,
Kwenye siasa hakuna, kwenye mambo ya kimungu hakuna, kwenye biashara hakuna, kwenye michezo hakuna, hakuna kwenye sanaa, hakuna kwenye michezo, hata wanariadha hakuna,
ubucuruzi wapi, siporo wapi, nta muririmbyi, nta ukina umupira, yewe no kwiruka nta wiruka. So rero no mu buvuzi ugasanga ntawe uriyo.
hata upande wa afya hakuna.
Ako gasozi nako kaba karanditse andi mateka nk'aya Nazareti.
Ina maana kijiji hicho kinakuwa kimeandika historia nyingine kama ya Nazareth.
Iyo usomye muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 46,
Unaposoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza ni sura ya 46,
ngo Natanayeli aramubaza ati mbese i Nazareti hari icyiza cyaturuka? Filipo aramusubiza ati ngwino urebe.
Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone.
Hari igihe agasozi kaba karanditse amateka mabi gusa,
Kuna muda kabisa kijiji huwa kimeandika historia mbaya pekee.
abantu bakaba bazi ko nta cyiza cyaturuka,
Yaani watu wakawa wanajua kabisa katika kijiji kile hakuna jema liwezalo kutoka kule.
ariko igihe kirageze kubera wowe amateka ahinduke,
Na ninakwambia muda sasa umefika, kutokana na wewe historia ibadilike.
urandikisha andi mateka mashya
Utaenda kuandikisha historia mpya,
abantu batigeze kuvuga,
na hiyo historia ni watu hawajawahi kuizungumzia, na watu watakuja kushuhudia.
kandi abantu bazaza kubireba. Bibiliya yavuze ngo nk'uko ijuru rishya n'isi nshya nzarema bizahora imbere yanjye, niko urubyaro rwawe n'izina ryawe bizahoraho, niko Uwiteka avuga.
Biblia kabisa imezungumzia vizuri, kama vile mbingu mpya nitakayoumba, ndo hivyo hivyo na uzao wako nitakaofanya mpya.
Umva ikindi Uwiteka Imana ivuga,
Sikiliza jambo lingine Mwenyezi Mungu analolizungumza.
urubyaro rwawe n'izina ryawe bizahoraho.
Uzao wako na jina lako vitaishi.
Bivuze ko urubyaro rwawe rutazashiraho,
Ni kwamba uzao wako hautoisha
kandi izina ryawe ntirizibagirana
na jina lako kabisa halitosahaulika katika mioyo ya watu na ufahamu wa watu.
mu mitima y'abantu, mu bwenge y'abantu. Abantu bazahora bahana izina ryawe amagenerasiyo n'amagenerasiyo.
Watu wataendelea kupeana jina lako katika jamii vizazi hadi vizazi.
Umuswa wenyine udashobora kumva icyo ibi bintu bivuze.
Mjinga pekee ndio hawezi kuelewa maana ya neno hili.
Yego nibyo, abantu bakomeye barapfa,
Ni kweli watu wakuu wanafariki,
ariko amazina yabo ntapfa,
lakini majina yao yanaendelea kuishi, anaishi.
ahoraho. Hariho izina abantu bumva,
Kuna jina watu wakilisikia tu
abantu bakaryubaha,
na watu wanaliheshimu, na huyo mtu kabisa akiwa ni marehemu, na hilo jina sina hata la Yesu.
kandi uwo muntu yaranapfuye. N'iryo zina atari irya Yesu. Bagize ngo izina ryubahwa muri iyi si ni irya Yesu gusa.
Unafikiri jina linaloheshimiwa hapa ulimwenguni ni la Yesu pekee?
Hari andi mazina yubahwa,
Kuna majina mengine yanaheshimika,
ibyo nabyo ni umugisha.
na hiyo pia ni baraka.
Nushaka kumenya neza,
Wewe ukitaka kujua vizuri,
uzajye ku mugaragaro wigire umusazi,
wewe nenda hadharani kwenye public, alafu ujifanye una wazimu,
ugire amazina runaka utuka.
uwe na majina utakayoyachafua, utakayoyatukana.
Ndabizi ko hari ayo muzi mu bihugu byanyu,
Ninajua kabisa kuna majina makubwa katika nchi zenu,
kandi uwo muntu yarapfuye imyaka myinshi utaranavuka.
na huyo mtu amefariki miaka mingi.
Ngaho igira umusazi umutuka,
Sasa wewe jifanye una wazimu, alafu uanze kulitusi jina hilo.
nibwo uzamenya ko nubwo yapfuye akiriho.
Hapo sasa ndio utatambua kwamba hata kama unaona ye amefariki bado yu hai.
Rero urubyaro rwawe n'izina ryawe
Sasa uzao wako na jina lako havitosahaulika.
ntibizibagirana. Nukorera Uwiteka,
Utakapomtumikia Bwana, uzao wako na jina lako havitosahaulika.
urubyaro rwawe n'izina ryawe ntibizibagirana.
Imana iguhezagire.
Na Mungu akubariki.
Tuzakomeza.
Tutaendelea.
Ibuka nimero ya telefone.
Kumbuka ile namba ya simu +254 743 942 757.
Guteranya 454 743 942 757. Fata nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja nami.
Ni ukuri kugirwa neza n'imbabazi bizanyuma iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Uwiteka aguhe umugisha akurinde.
Bwana akubariki na kukulinda.
Uwiteka akumurikishirize amaso akugire neza.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Uwiteka akurebe neza aguha amahoro.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu. Amen. Shalom shalom.
Amen. Shalom, shalom.